Je, umewahi kuhisi kupotea gizani, bila njia ya kuelekea mafanikio na amani? Psalms 119 inatufundisha kuwa neno la Mungu ni taa yetu, mwanga unaotuongoza katika kila hatua ya maisha. Kila neno lina nguvu ya kutuonyesha njia sahihi, kutulinda dhidi ya hofu na kutupa tumaini lisiloisha. Hii siyo tu hadithi ya zamani, bali mwongozo halisi kwa maisha yako ya kila siku. Jiunge nasi sasa, gundua siri ya mwanga wa neno la Mungu, na usisahau kujisajili ili upate hekima zaidi kila siku. Wakati mtu anakaa kimya na kufikiria juu ya maisha, mara nyingi anatambua kwamba safari ya mwanadamu duniani imejaa giza, mashaka na changamoto zisizo na mwisho. Tunaishi katika dunia ambapo kuna sauti nyingi zinazotuita, mawazo yanayopingana na njia zisizoeleweka ambazo zinatufanya tupotee. Lakini katikati ya machafuko haya yote, Zaburi 119 inaleta sauti ya faraja na mwanga wa ukweli wa milele. Neno la Mungu ni taa kwa miguu yetu na nuru kwa njia zetu. Hali si neno la kishairi tu, bali ni kanuni ya kina inayoweza kubadilisha maisha ya mtu yeyote anayelipokea kwa moyo wote. Ni kama mwangaza wa taa unaomwongoza msafiri usiku wa giza, akipita jangwani bila njia ya uhakika. Bila mwanga huo, mtu atajikwa, ataanguka na kupotea. Lakini akiwa na mwanga wa neno, kila hatua inakuwa thabiti na kila maamuzi yanapata mwelekeo. Kwanza kabisa, Zaburi 119 sio zaburi fupi wala maandiko ya haraka haraka. Ni sura ndefu zaidi katika Biblia, na hilo pekee yake linaonyesha uzito wake. Ni kama shairi la upendo lililonyushwa kati ya moyo wa mwanadamu na Mungu wake, likimwonyesha kwamba thamani kuu ya maisha haiko katika mali, heshima au tamaa, bali katika kujua na kuishi kulingana na neno la Mungu. Mwandishi wa Zaburi hii hakutunga mistari yake ili kuonyesha ujuzi wa kifalsafa, bali alitoa pumzi ya roho yake, akijua kuwa kila kitu kingine katika dunia hii kinaweza kufa, lakini neno la Mungu halipotezi nguvu zake. Ni mwaliko wa kusimama katika ukweli usiobadilika. Kama ukisoma polepole Zaburi hii, utagundua kuwa kuna maombi mengi ya dhati yanayotoka kwenye moyo wa mtu anayehisi mapambano ya maisha. Kuna wakati anahisi maadui wanamzunguka, kuna wakati anahisi udhaifu wake mwenyewe unamshusha, lakini mara zote anakimbilia kwenye neno la Mungu kama kimbilio. Hii inatufundisha kwamba hakuna hali yoyote ya maisha, iwe ni huzuni, furaha, mafanikio au kushindwa, inayoweza kukosa msaada kutoka kwa neno. Neno linafanya kazi kama dawa ya roho, likiponya pale palipojeruhiwa na kutia nguvu pale panapokuwa dhaifu. Lakini kwa nini mwandishi wa Zaburi hii alitumia mfano wa mwanga? Kwa sababu mwanga unavunja giza. Mwanga haubishani na giza, haupambani na giza kwa maneno, bali unapowashwa, giza linakimbia lenyewe. Hii ni picha kamili ya jinsi neno la Mungu linavyofanya kazi katika maisha ya mtu. Tunapokabiliana na hofu, mashaka, tamaa au dhambi, hatuna budi kujaribu kupigana kwa nguvu zetu binafsi, kwa sababu mara nyingi tunashindwa. Lakini tunapoweka neno ndani ya mioyo yetu, mwanga wake unaanza kufukuza giza, na ghafla mambo yanayokuwa magumu kuyaelewa yanapata maana. Ni kama vile mtu aliyekuwa amepotea kwenye msitu wa giza, na ghafla anawashwa taa kubwa mbele yake, njia inaonekana, moyo unapata tumaini na hatua zake zinakuwa thabiti. Neno la Mungu liko kama dira ya ndani inayotuonyesha njia bora hata pale macho yetu ya kawaida hayawezi kuona. Kila aya ya Zaburi 119 inafundisha namna mwandishi alivyojifunga kwa neno la Mungu, si kwa lazima, bali kwa shauku ya dhati. Anasema mara nyingi kwamba ameliweka neno moyoni mwake, si kwa ajili ya kujionyesha, bali ili lisije likamwacha akitenda dhambi dhidi ya Mungu. Hii ni fumbo kubwa kwa maisha yetu ya sasa. Watu wengi wanajua neno kwa vichwa vyao, wanajua aya, wanaweza hata kunukuu mistari kwa urahisi, lakini changamoto ni je, neno hilo limeingia moyoni? Je, limekuwa sehemu ya damu na mifupa yao? Kwa sababu tofauti ni kubwa sana kati ya kujua na kuishi. Zaburi 119 inatufundisha kwamba nguvu ya neno haipo tu kwenye karatasi, bali kwenye mioyo iliyoliweka kwa heshima. Tuchukue mfano wa maisha ya kila siku.
Kuna nyakati mtu anapitia matatizo ya kifamilia, ndoa iliyojaa majeraha, watoto wanaoasi, au hata matatizo ya kifedha yanayokufanya ushindwe kulala usiku. Katika hali kama hizi, akili ya kibinadamu mara nyingi hukimbilia hofu, hasira au mawazo ya kukata tamaa. Lakini neno la Mungu linapokaa moyoni, linakuja kama sauti ya upole ikisema, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe. Ni neno hili linalotuliza nafsi kuliko hata maneno ya faraja kutoka kwa wanadamu. Hii ndiyo maana Zaburi hii inasisitiza mara kwa mara kwamba sheria za Mungu ni faraja, ni nyimbo, ni maisha. Mwandishi anaona neno si mzigo wa sheria ngumu, bali ni zawadi ya uhai. Ukisoma kwa makini, utaona pia kwamba mwandishi anapenda kutumia maneno kama amri, maagizo, mashauri, njia na ahadi. Yote haya ni picha tofauti, lakini zinazoelekeza kwenye ukweli moja. Neno la Mungu ni mwongozo wa maisha yote, sio sehemu moja tu ya maisha, bali kila kipengele. Kwa mfano, mtu anaweza kuuliza, je, neno linaweza kunisaidia hata kwenye biashara zangu? Ndiyo. Je, linaweza kunisaidia katika ndoa yangu? Ndiyo. Je, linaweza kunisaidia katika mapambano yangu ya ndani ya mawazo? Bila shaka, kwa sababu mwanga haupimwi kwa eneo dogo tu. Unapoangaza, unaangaza kila kitu kilicho karibu. Vivyo hivyo, neno linapokuwa ndani ya mtu, halibaki kwenye kona moja ya maisha yake, bali linapenya kwenye kila hali na kila maamuzi. Ni vizuri pia kufahamu kwamba Zaburi hii haikuandikwa kwa mtu mmoja tu, bali ni urithi kwa vizazi vyote. Mwanga unaozungumziwa haupotezi nguvu zake kadiri karne zinavyopita. Fikiria, maandiko haya yaliandikwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, lakini leo hii bado mtu anapoyasoma anahisi kana kwamba yameandikwa jana kwa ajili yake. Hii ni miujiza ya neno la Mungu, ni kama chemchemi ambayo haishi maji yake. Kila mtu anayekunywa anapata uhai, na kadiri wengi wanavyokuniwa haipungui. Hili linatufundisha kwamba hakuna kisingizio cha kusema neno limepitwa na wakati. Linabaki safi na lenye nguvu kwa kila kizazi. Lakini hebu tuseme ukweli, sio kila mtu anapenda mwanga. Kuna watu wanaopenda giza kwa sababu matendo yao ni maovu. Na hii pia ni changamoto kwa mtu anayetamani kuishi kwa neno la Mungu. Utakapochagua kuishi kulingana na mwanga huu, huenda utapingwa, utachekwa au hata kutengwa. Lakini kumbuka mwandishi wa Zaburi 119 mwenyewe alikumbana na maadui waliomkashifu, waliomdhihaki na hata kumtishia. Hata hivyo, hakuyumba. Aliendelea kushikamana na neno kama kamba ya uhai. Hii ni somo kubwa kwetu kwamba kuwa na mwanga hakumaanishi kuwa safari itakuwa rahisi, bali inamaanisha kuwa safari itakuwa salama. Mwanga unakuonyesha mashimo barabarani, lakini hauondoi barabara yenyewe. Lazima bado utembee, lakini sasa unatembea ukiwa na macho wazi. Kitu kingine cha kuvutia ni jinsi Zaburi 119 inavyosisitiza shauku ya ndani. Mwandishi husema mara nyingi, ninaipenda sheria yako, nainazia usiku na mchana. Hii inaonyesha kwamba neno halikuja kuwa mzigo, bali ni furaha. Wengi leo huona Biblia kama kitu cha kusoma kwa lazima, kama kazi ya shuleni. Lakini mtu anayeelewa thamani yake huiona kama barua ya upendo kutoka kwa Mungu. Anaposoma, anahisi ameguswa moja kwa moja. Hii ndiyo tofauti kubwa inayofanya mtu mmoja awe na furaha katika neno na mwingine achoke nalo. Siri ni hii: unapokaa na Mungu kwa moyo wote, neno lake linakuwa sio herufi tu, bali sauti halisi ya Baba anayekuongoza. Na sasa tujiulize, tunawezaje kufanya neno hili kuwa nuru katika maisha yetu ya kila siku? Jibu si gumu. Kwa kulisoma kwa shauku, kulihifadhi mioyoni mwetu, kulitumia katika maamuzi na kuliruhusu litubadilishe. Hatupaswi kuliona kama kitabu cha kale kilichowekwa rafu, bali kama mwanga hai unaotuongoza sasa. Unaposoma, jiulize, hili neno linanielekeza kufanya nini leo? Linataka nifikirie vipi? Linataka nionekane vipi mbele ya wengine? Kwa kufanya hivyo, neno linaacha kuwa maandiko ya mbali na linakuwa kioo cha maisha yetu. Ndio maana Zaburi So na miti inabaki kuwa ushuhuda wa ajabu kwamba bila neno la Mungu tunapotea gizani, lakini kwa neno tuna mwanga wa kutosha kutembea hatua kwa hatua. Hii ni siri kubwa ya imani. Sio lazima tuone kilomita zote mbele yetu, inatosha kuona hatua inayofuata. Neno linatupa nuru ya kutosha kwa sasa, na tunapochukua hatua hiyo, mwanga unaendelea kuangaza mbele. Ni safari ya kuamini na kuishi kila siku. Usikose mwanga wa neno la Mungu katika maisha yako. Jisajili sasa ili usikose hekima na mwongozo mpya kila siku, na acha maoni yako hapa chini kushiriki hisia zako na uzoefu wako. Tuwape wengine mwanga pia kwa kushirikiana pamoja.